Cha kwanza nilimpigia simu mamangu nikamwambia, kwa sababu hata niko mdogo nilimwambiaga. So mamangu alikuwa shabiki shabiki na mpira, yeye na mzee mmoja alikuwa timu huku, mmoja timu huku. Sasa mamangu nikamwambia ipo siku nitakuja kucheza.
Timu ya mama hiyo.
Nitakuja kucheza timu yako mama. Ndio vile unajua kipindi unakuwa ile mambo ya shule shule, wazazi wanakuwepo ni concentration sana na vipaji.
Mpira.
Wana focus sana, wanakuambia soma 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 soma. Ya dakika mwisho sasa nilivyo issue ilivyokuwa inaenda, alikuwa anaona mitandaoni. Sikumwambia chochote mimi, sababu nilijua hichi kitu kinaweza kikawa impossible. Sikumwambia chochote. Akaniambia hii swali inaendaje huko mitandaoni, naliona Simba umevaa jezi kabisa au mnapiga hizo, watu wanaedit tu. Basi ile siku ndo nilipoambiwa hivyo, nikampigia simu nikiwa na furaha kubwa, nikamwambia mama, ile ndoto yako imetimia. Kwa nini unasema hivyo, ndoto gani? Nikamwambia mimi mchezaji wa Simba sasa hivi. Akasema kweli? Akafurahi sana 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 sana. Akaniambia tu pale, nikamwambia haya, ikawe safari yetu ya heri. Nilipomaliza timu za vijana under 17 Serengeti Boys, na nikawa Mtibwa pale timu ya vijana under 20, nikakaa pale, nikaja nikapandishwa timu kubwa, nikawa nacheza, nikacheza. Sasa kuna mechi tulichezaga ya under 20, tulicheza uwanja wa Uhuru pale na Morocco, tuliwafunga 1-0. Kuna agent mmoja ambaye alimpelekaga Simon Morocco. Yule agent alikuwa na wachezaji wake kama wawili kuna ile timu ya Morocco. Na bahati nzuri ile siku yule agent alikuwepo pale uwanjani, na Mungu alinisaidia siku ile nilikuwa na game nzuri. Akaja akajitahidi kutafuta jinsi gani ya kunipata, akashindwa. Akajaga akani DM Instagram, nikakufuatilia sana. Mwisho wa siku nikaja nikajibu, akaniambia mimi mtu fulani hivi na hivi na hivi, chukua namba yangu hiyo, kama unaweza utanitafuta WhatsApp, mazungumzo na wewe. Basi ni kweli tukaanza chati, tukachati, tukaongea, tukaongea. Mwisho wa siku akaniambia bwana, kuna ofa imepatikana, timu inacheza Mtanzania mwenzio iko Morocco, nataka left back. Kwa hiyo ungeweza kunikutanisha na uongozi wako, klabu yako, ili tuweze kuzungumza tuone kama inawezekana kwenda huko.